Babalevo featuring DiamondPlatnumz, na leo hii anakwenda kuwashusha pale Peru Pub Kiwengwa kwa mara ya kwanza kabisa, anakwenda kuperform ngoma yake hii hapa ambayo amefanya na DiamondPlatnumz.
Yeah.
Kama nilivyokuambia, tutapiga mastori mawili matatu leo hii na Babalevo. Tutaongelea kuhusiana na issue harakati zake za music, lakini vile vile tutaongelea kuhusiana na show ambayo inakwenda kufanyika pale Peru Pub. Ni aje bro?
Ya bana, mimi niko fresh sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mara nyingine tena tunadondoka Zanzibar kwa ajili ya kuhakikisha tunatoa burudani kwa watu mashabiki wetu wa Zanzibar. So tuna ngoma mpya, Babalevo featuring DiamondPlatnumz inaitwa Shusha.
Okay.
Ni ngoma ambayo kwa sasa hivi ndio ngoma yangu tegemezi zaidi. Pamoja kuna Ngongingo wo labda haina low, lakini kama umefanya ngoma na Diamond sio local artist, Diamond ni international.
Diamond. Yeah.
Ukifanya kazi na Diamond unakuwa umeonekana kila sehemu, umeona bana. So kwa watu ambao watakutana pale Peru Pub kwa mara ya kwanza tutashuhudia na perform hiyo ngoma.
Na okay, na kwa nini ndani ya miezi 6, nafikiri miezi 6 haijakwisha, ulikuja Zanzibar?
Yeah.
Kitu gani ambacho umekiona Zanzibar kikakuvutia tena kurudi?
Zanzibar ni nchi na sehemu nyingi na mapande mengi, na huwezi kuperform kwa nchi moja, nchi nzima kwa show moja.
Yeah, sure.
So kuna Zanzibar, kuna shamba, kuna wapi. So I know Island TV kwamba wameona kabisa kwamba kwa Peru ambako mimi sijawahi kukanyaga tangu nazaliwa, au sio bana, au huko Kiwengwa.
Okay.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba watu wa Kiwengwa wanaweza kuwa hawakuja kwenye show ya ambayo tulifanyia Entebbe. Umeona bana, so that why ndio maana tupo hapo kwa ajili ya kwenda tutaenda kila sehemu. Zanzibar ni nchi, so kuna Pemba, si kuna wapi, kuna wapi. Bado sehemu nyingi hatujafumua madude yas.
Okay. Sure. Oh, umeongelea kuhusiana na ngoma ya Shusha mwanzo kabisa. Ngoma ya Shusha tunaweza tukaiweka katika ngoma ambazo kwa upande wako ni kubwa kuliko zote tangu uanze kufanya music.
Yes. Yes, kwa sababu nimefanya na international artist. Nilikuwa sijawahi kufanya na ya ngoma na international artist, lakini this time tumefanya na Diamond. Ni mtu ana nguvu sana, so that's why umeona ngoma yangu imeenda haraka sana, ikakaa kwenye trend karibia wiki 2, iko namba 1, alafu ni audio imekimbiza mpaka video.
Yeah, sure.
So tunajiandaa kwa ajili ya kufanya video pia, ambayo video itakuwa ni kubwa sana kwa sababu ni ghali, ni video ghali sana ambayo sijawahi kufanya tena katika tangu nimeanza kufanya music, sijawahi kufanya video ghali ya more than 24 million, milioni 24.
Hatari sana.
Yeah, ni hela ambayo ukimpa mtu anafanya biashara zake, anaendelea na maisha yake mengine, lakini si tunachukua tunaenda kuzika kwenye video.
Okay, na kwa nini umeamua kuinvest hiyo?
Sio mimi, ni budget ambayo imetengenezwa na madesigner kwa sababu ni video tofauti, sio video ya kwenda kununua nguo dukani. Ni video ambayo nguo zinashonwa na madesigner. Lakini pia Diamond peke yake ukubwa alionao, huwezi kwenda kushoot naye zile video zetu unaweza shoot na simu na nini, hauwezi. So lazima uweke heshima kubwa. Na yeye pia Diamond hawezi kukubali kwa sababu ukiangalia hapa asilimia 90 ya hela zote analipa yeye mwenyewe kwa ajili ya kunisupport.
Okay.
Yeah.
Hiyo bila mkataba, bila kitu chochote anajitolea.
Yes, bila kuwa na mkataba wa kurudishiana. Mwanzoni nilisema alipe afu tutamrudishia, lakini baadaye akasema atalipa na hataki kurudishiwa
Okay, ni kitu kizuri sana. Babalevo upo katika music takriban miaka 15 kwa sasa.
zaidi.
Zaidi ya miaka 15.
Yeah.
Lakini mafanikio yale ya kimusic tumeanza kuyaona miaka 3 hii hapa.
Yes.
Unahisi ni kwa nini hasa?
Kila kitu kina muda wake, kila kitu kina timing yake, na kila mtu ana bahati yake.
Sure.
Ukiangalia nyimbo ambazo watu wanaimba sasa hivi, mfumo wa ngoma wanavyoimba ni mfumo ambao sisi tuliimba zamani. Ukiangalia ngoma kama labda wapi sijui nini nani wapi, yani ni mangoma ambayo si ya kuitikia ya sisi tumeshaimba zamani, kama sitaki kurudi nyumbani naogopa vuvuzela yala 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 ya.
Tayari watu walishapita.
So ni mfumo wa zamani, so tulikuwa tunaimba mziki wa mbele kabla hatujaufikia.
Noma sana.
Nadhani sijui utanielewa nikikwambia hivyo.
Nakupata vizuri.
Mziki tulikuwa tunaimba, ndio maana watu walikuwa ni ngumu sana kuelewa, kwa sababu tulikuwa tunaimba vitu ambavyo viko mbele yao, Lakini sasa hivi sasa watu wamezunguka, wamekuja kujileta wenyewe kwenye makutano, kuna kuja kukutana kwenye mwenye kazi zake.
Kuelewa. Wakati sahihi sasa.
That's why umeona kuwa watu wengi sasa hivi wanaimba mfumo huo. Ukiangalia hata ngoma ya Lava Lava mpya bado aina na bado sana ngoma za kuitikia, za kuitikia.
Bado. Za kubeng. Okay.
Yes.
Tulikuwa Kigoma kutokana na status ile ambayo tulikuwa nayo ya udiwani, kwa hiyo tukabase zaidi kule.
Yeah. Yes. Yeah.
Na hii pia ilisababisha kuwa nyuma kidogo kimusic.
Yeah. Kwa kiasi fulani nilipokuwa diwani ilichukua time yangu sana kwa sababu unajua nilikuwa diwani wa kata ambayo mimi nimezaliwa.
Yeah.
So ilikuwa lazima ni participate kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwa sababu pale ni kata yetu. Pale kuna mama zangu wadogo, baba zangu wadogo, wadogo zangu, kaka zangu, rafiki zangu ambao tumekuwa nao. Kwa hiyo ilikuwa lazima kukomaa kweli kweli. Tofauti na kama mtu angekuwa sio maeneo ya karibu na kwao, anaweza akakwambia nilikuwa tu ni busy busy tu time na nini, yes, yeah.
Yeah, sure. Nifanye mambo yangu.
Lakini pia mangoma yalikuwa yanafanyika, tumeachia mangoma mengi. Mimi nadhani upepo umekuja kubadilika zaidi nilivyofungwa gerezani.
Hasira ikazidi.
Nilivyofungwa gerezani, nilipotoka gerezani, watu wakawa na tension na mimi kwamba da, huyu jamaa amekaa jela miezi kibao.
Okay.
So watu waka concentrate na mimi. Watu walivyo concentrate na mimi, na mimi nikatumia hiyo technique kuweza kuachia bunduki ambazo zitawakamata. Yeah.
Sasa hivi mwaka 2020 ni mwaka mgumu kwa wasanii wengi sana, lakini kwa upande wako Baba Levo inaonekana ni kama mwaka mzuri kwa upande wako.
Yeah. Yes.
Kutokana na mafanikio mingi, umeingia kwenye media na masuala kama hayo.
Yes. Yes.
Na media na music kwa upande wako nahisi ipi imekupa fedha zaidi kwa kipindi kifupi ambacho umetumikia ama unatumikia?
Media nalipwa mshahara mkubwa, nalipwa mshahara mkubwa. Lakini nilikubali kufanya kazi kwenye media Wasafi FM na Wasafi TV kwa sababu niliamini kwamba nitakuwa karibu na Diamond Platnumz. Unajua asilimia 80 au 75 ya wanamuziki Tanzania wanatamani kukaa karibu na Diamond kwa sababu ndio mtu ambaye ana mafanikio.
Sure.
So kama mimi nimepata nafasi ya kukaa karibu naye na ninajiamini uwezo wangu na kila kitu, so ilikuwa kwangu mimi hiyo ni nafasi kubwa sana. Ukizingatia hata ngoma ambayo nimefanya naye Diamond, nimepeleka kwake nyimbo karibia 36 achague.
Du.
Umeona bana? Sasa kwa sababu nina uwezo.
Noma sana.
Lakini kama ni msanii mwingine atapeleka ngoma ya kwanza, ya pili ikikataliwa, ataona anakata tamaa au Diamond analinga.
Anakata tamaa.
Lakini pia Diamond aliingiza verse kwenye ngoma yangu ya Ngongingo. Au sio bana? Baadaye akasema verse yake ifutwe. Umeona bana? Ukiwa msanii mwingine una panic.
Sure.
Umeona bana, unasema kwamba hii siwezi kuendelea kufanya naye kazi mtu, lakini nimekomaa mpaka imefikia hatua, na yeye alinishauri vizuri akasema Ngongingo umefanya na Rayvanny, umefanya na mimi pia. Umetuweka sisi wote kwenye nyimbo moja. Kwako itakuwa ina faida sana kama utafanya na Rayvanny peke yake afu na mimi peke yake.
Ziwe tofauti hizi.
Kufuta verse yangu. Umeona bana, au iimbe wewe. So ikabidi niimbe verse yake. Ile kama semi trailer ule ni Diamond.
Okay.
Umeona bana? So ikabidi nikaiimba ile ngoma. So all in all, kwa sababu leo tuko pale Peru Pub, tutapiga mastori mengi sana, itakuwa show ya mastori mengi. Haitakuwa show ya mastori chache au ya kupiga tu mangoma peke yake. Pia tutakuwa tunapiga mastori. Kwa hiyo tunashauri watu waweze kufika pale kwa ajili ya kuja kushuhudia show kubwa, show pana, sio ndefu. Au sio bwana?
Okay, tukizungumzia show ya siku hii ya leo, tunarudi miezi kadhaa nyuma hapa, ulifanya show Zanzibar na ikawa mwake kinoma noma.
Yes, Entebbe. Yes, yes.
Kwa nini wanakupokea hivi unahisi wa Zanzibar nao?
Mi nadhani ni mfumo wa nyimbo zangu. Unajua Zanzibar, sijui kwa sababu wazungu wanakuja sana, mambo ya kupati yale. Yaani kwa sababu wanapenda mangoma ya kuruka. Unajua wazungu wanapenda nyimbo za kuruka kwa sababu hawajui kucheza.
Yeah, sure.
Kwa hiyo yani ikiwa napiga tu makiki akiwa anaruka nayo ni sawa. Mzanzibari kucheza nyimbo ya Zuchu mzungu inamgharimu sana kucheza nyimbo ya Zuchu.
Inakuwa ngumu.
Japokuwa naona wazungu wa Zanzibar wanacheza mpaka taarabu, wanapiga miduara na nini, lakini I know it kwamba hawaenjoy kama ukipiga mangoma yale ya kuruka.
Ya kubeng.
Yes.
Bwana Baba Levo tuko naye leo hii, na nikukumbushe tu Mida ya saa 2 kuanzia 2 usiku pale Peru Pub Kiwengwa, milango itakuwa open kabisa.
That's right.
Kiingilio ni shilingi 5,000 tu, show kubwa, lakini pesa ni ya kawaida sana.
Yeah. Yeah, man, tumeconsider corona economy kwa sababu watu ndio kwanza wameamka hivi karibuni baada ya utalii kufunguliwa Zanzibar na wageni wanakuja wengi sana. Kwa hiyo vijana wameshaanza kuishi maisha yao, lakini pia wanajichanga, wanalipalipa madeni, wana vitu vingi. Na sisi kama Island TV, kama media, kama sehemu ya kuwaelimisha watu, kuwaburudisha, lakini pia tuna responsibility ya kuwasaidia pia katika kuhakikisha kwamba maisha yanaendelea kwa sote.
Sure.
Kwa hiyo tumezingatia hiyo affordability ili kila mmoja aingie pale, na tukuchagua jinsia. Tume balance kama wanavyotaka 50-50. Maisha yanaendelea, shilingi 5,000 ya Kitanzania, lakini show ni kubwa sana. Mwisho wa siku tumemleta Baba Levo, lakini pia ataambatana na Funny Baby kutoka Zanzibar pamoja na Chabi 6 na Mami J watakuwepo kwa ajili ya kuongeza ladha, kwa maana najua kuna washikaji wengine pia watazuka pale Buba watakaopata mizuka, lakini pia kuna kitu kingine cha surprise ambacho kipo, nataka watu wakishuhudie kwa macho pale pale.
Okay.
Sitaki kusema kwa sasa, lakini moja kati ya vitu ambavyo pia ni sehemu ya entertainment na watakuwa wana enjoy pia kwa ajili ya kile ambacho tumekiandaa, lakini most of all ni ziba zibua. Baada ya Christmas na Boxing Day, sisi tunakaa kati na kati kwa ajili ya kuandaa watu kuupokea mwaka 2021, na kinachoenda kutokea pale nadhani mnamjua Baba Levo amekuja kama mmoja, lakini bahati nzuri nashukuru kwamba jamaa walishtuka mapema wakajua atakuja mtu kama Baba Levo, kwa akajenga jukwaa la cement kwa sababu la mbao
Shughuli yake inafahamika. Hatari sana.
Ambao tunashuka nalo.
Tunaweza tukaruka nalo vibaya.
au sio? Kwa hiyo mnyama amekuja ametimba leo na wow, tunategemea explosion, yani one of the most biggest show and performance ambayo inatokea kwa wanyama wakubwa kwa hapa Zanzibar ambao wanatisha, lakini pia kutoka Dar es Salaam Tanzania mwaka 2020.
Bwana. Funga mwaka hii.
Baba Levo nadhani platform hii ni ya kwake, tumpe respect yake, tumsalute na tumpe nafasi ili tuone kile ambacho ametuandalia.
Yes.
Yeah, sure.
Mangongingo, mawowo, ma yes no.
Yeah.
Utarudi Kigoma mzee, watu watakuona kama unawaharibia kitaa.
Bwana noma sana. Funny Baby naye namuona hapo.
Yeah.
Naam, naam, naam.
Ni aje bro?
Alhamdulillah, vipi?
Safi kabisa. Kwa upande wako kama msanii kutokea Zanzibar, kuna kitu gani ambacho leo hii utawa surprise kabisa?
Let's habari.
Mwaka watu wanakwenda kuufunga pale. Kwa hiyo kuna vitu vya kiutofauti ambavyo unafikiri wanahitaji vile vile kuviona kutoka kwako Fani. Ni kipi hasa?
I said, nina miaka 4 sijafanya show ndani ya mji wangu wa Zanzibar. Miaka 4. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa na nishazoea tu kufanya huko kwa kina Baba Levo huko hivyo yani. Lakini nyumbani bado miaka 4.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kuna vitu vikubwa ambavyo kwanza nina hamu ya kufanya show nyumbani, hicho cha kwanza.
Okay.
Kwa hiyo kama nina hamu, kuna vingi ambavyo vitakuja. Yeah.
Bwana ana hamu ya kufanya show nyumbani. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa ambavyo anakwenda kuvionyesha leo hii. Kipi sasa cha kuambia na cha kuahidi kabisa?
Na waje kwanza kwa wingi sana kwa sababu yuko Baba Levo, Chabi 6, Mami J, Fani, kwa hiyo ina maana ni package ambayo iliyokamilika.
Yeah.
Kwa hiyo wafike kwa wingi ili washuhudie nini kinaweza. Yaani hii ni sehemu ya burudani.
Sure.
Hatuji kuwachosha. Tunakuja kuwapa burudani. Ina maana wafike kwa wingi ili tuwape burudani za kutosha.
Okay. Bwana Wazanzibari na
For 5000 show ina thamani kubwa kuliko 5,000.
Yeah, sure.
Believe me. Nakumbuka B Levo mtaalamu fundi majumba, Mheshimiwa D1 D Moko.
Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Ameniambia hii show thamani yake naiona kama ni ya 500,000 hivi.
Yes.
Alafu mmefuta haya maziro maziro yote, imebakisha imekuwa mpaka buku 5.
5,000.
Nyie ni aje? Mbona mimi nakuja huko naja kufanya maajabu?
Yeah.
Nikamwambia njoo brother utupe zawadi ya mwaka mpya pamoja na Christmas. Alafu jana silikuwa Boxing Day.
Yeah.
Leo tunasambaza zilizobakia, lakini mwisho wa siku yeah, watu wameshaanza kujua kinachoendelea, lakini pia shusha.
Watu wameshafungua.
Yeah.